Kwa kile kisenta tulikuwa tunakifanya pale, tunaenda pale. Yaani ukiwa na matamanio ya kunywa soda, ya kunywa sijui nini, ndio unaenda pale. Unaona? Kwa hiyo unabadilisha badilisha anga.
Senta ndio sehemu ambayo imechangamka.
Unabadilisha badilisha. Na ilikuwa ni umbali mrefu kutoka pale kambini. Umbali mrefu kishenzi yani. Basi yale maisha bana yaliendelea pale Davista. Nikawa tunafanya pale kazi, ukiwa shift usiku ulali, unaingia kwenye na group ambayo mtakuwa mmepangiwa na kiongozi wenu kwa ajili ya kupiga chepeo na nini, mnaangalia tu mashimo yale maji yasipungue. Yaani ilikuwa ni kwa staili hiyo.
Okay.
Sasa maisha yaliendelea. Nakumbuka mwezi wa kwanza baada ya kuwa tumefanya hiyo kazi, dhahabu ilitoka vizuri tu na tukalipwa. Pesa yangu mimi kulipwa kama kibarua, na ndio ilikuwa pesa yangu kubwa kabisa kushika. Mimi kama mimi sasa mwajiriwa sasa 2012 hiyo ilikuwa ni 180,000 na 80.
180,000. Okay.
Yaani ndio ilikuwa Davista pesa yangu kubwa kabisa kushika. Mimi kama mimi sasa naona kabisa hapa na hapa pesa ipo. Unaona? Sasa nikasema hii hapa kuna hela ni. Si unajua zile? Ya unaona kabisa da hii hapa hela ipo hii. Unaona? Sasa baadaye unaona? Unaona?
Endelea.
Nikaona hapa pesa ipo. Unaona? Baadaye sasa maisha yaliendelea na nikaona kabisa hapa siwezi kutoka. Nasema hapa nakomaa. Kama tu mwezi mmoja nimepiga 180,000, hapa nakomaa yani.
Ikakushawishi.
Kwa sababu mimi akili yangu sasa ilikuwa kwa jamaa na matamanio yangu yalikuwa kwa jamaa. Yaani nataka niwe kama jamaa.
Okay.
Bana nikaendelea kukomaa pale. Sasa kuna kibarua mwenzangu ambaye tulitokea kupendana, akawa kama rafiki yangu, ukimwacha Bonge yule. Kwa hiyo nilikuwa pale na marafiki wawili. Amekuwa nashibana naye ni Bonge, alafu nashibana na rafiki yangu kibarua mwenzangu. Sasa siku moja huyu jamaa rafiki yangu huyu sasa kibarua mwenzangu, katika kupiga piga story, kazi zimeisha sasa. Jamaa ananiambia, hivi mwanangu wewe na jamaa ni ndugu? Anauliza sasa mimi na jamaa alinileta, na muda huo jamaa mwezi sasa umepita, sijawahi kumuona pale.
Ulikuwa ni utaratibu wake wa kukaa muda mrefu bila kwenda hapo.
Sikuwahi kuuliza. Unaona, lakini alivyokuwa ameniambia mwanzo ile ni sehemu yake ya kazi, nikawa najua kila siku atakuwa pale.
Kila siku atakuwepo.
Sasa mimi sikuwahi kumuona pale, si unanielewa? Sasa jamaa sikuwa mwanangu hivi jamaa ni ndugu yako? Yule ni ndugu yako? Nikamwambia yule jamaa bana mimi ni rafiki yangu. Sasa kwa sababu tumeshazoeana na jamaa sasa huyo jamaa tunaongea. Nikamwambia mimi jamaa tulisoma naye. Kweli msoma naye. Kwa hiyo nikaanza kumuelezea namna mpaka tulivyokutana Mwanza mpaka mimi kufika. Jamaa kaniambia mimi unajua mwanangu mimi nilikuwa nafikiria ni ndugu yako yani. Nikamwambia kweli? Nikamwambia mimi jamaa sio ndugu yangu, ni rafiki yangu tu ambaye tulisoma naye. Kwa hiyo ndio hivi 1 2 3. Jamaa akaniambia hai. Akaniambia huyu jamaa sasa baadaye nilikuwa katika maongezi nilikuwa nimemwambia kwamba nikamwambia kwamba jamaa ndo kama amenileta kwenye eneo lake hili kwa kama kibarua hivi na komaa komaa. Akaniambia kwa jamaa alikwambia ile eneo ni lake. Nikamwambia yeye jamaa ndo alivyoniambia. Akaniambia jamaa mwanangu ile eneo sio lake. Huyo jamaa sasa ananiambia. Nikamwambia sio lake. Ananiambia ile eneo sio lake. Nani asomfahamu yule? Jamaa sasa ananiambia, nikasema hebu nikamwambia hebu nifafanulie. Akaniambia kwani wewe uelewi? Nikamwambia mimi sielewi. Akaniambia jamaa ile eneo sio lake. Wewe si mnafahamiana na Bonge? Yule jamaa alinipa details juu juu juu. Akaniambia si mnafahamiana na Bonge. Wewe kaongea na Bonge ndo atakueleza, lakini jamaa eneo sio lake.
Sio la
Mimi sitaki kuembea mambo mengi, wewe kaongea na Bonge.
bonge.
Basi sikutaka kuongea na Bonge. Siku moja sasa nakumbuka tumeshapiga kazi sasa, imefika mida ya jioni hatukuwa na kazi na group letu ilikuwa sio la kuingia usiku. Bonge akanichukua tukaenda sasa hapo center. Bonge alikuwa mtu wa pombe sana. Siku hiyo Bonge ni kama alinitoa out, akaniambia mdogo wangu hebu twende bana leo nikakupige vitu pale tukapige pige angalau pombe. Na Bonge alikuwa anajua mimi nakunywa. Yeah. Kwa hiyo tulipofika kule mwanangu tukachoma nyama nini jamaa. Nikamwambia mimi sinywi pombe, akashangaa. Akaniambia basi wewe kunywa kama ni juisi soda wewe pambana nazo yani. Unaona, tukachoma nyama, jamaa akanipiga kule nyama tukala. Jamaa alikuwa rafiki yangu kishenzi yani. Sasa jamaa pombe zilipomkolea sana, ikabidi sasa nikamuuliza Bonge, nasikia kwamba jamaa eneo sio lake. Bonge akamuuliza kwani wewe na jamaa mkoje? Nikamwambia mimi na jamaa Bonge, mimi jamaa ni rafiki yangu. Nilikuwa najua ni ndugu yako. Kwa sababu hata alivyotutambulisha pale, tutambulisha kama wewe ni ndugu yake. Nikamwambia hapana, mimi sio ndugu yake, mimi ni rafiki yake tu. Kwa hiyo nikabidi sasa nimueleze Bonge hali nzima mpaka tunakutana na jamaa kutoka Mwanza na nini vitu kama hivyo. Bonge bana akaniambia, mdogo wangu, huyu jamaa hakuna asiyemfahamu, na jamaa aliyekuambia sasa, akamtaja jina la rafiki yangu aliyeniambia.
Akaniambia hapa kambini tunamjua mimi na yeye tu. Wengine wote kambini hapa hujui issue za jamaa. Jamaa ni bonge ya jambazi. Unaona?
Ah, ni jambazi.
Akaniambia jamaa mbona ni jambazi? Ni bonge ya jambazi, yani jambazi sugu anaeleweka yani. Na issue zake anataka kufanyia huko Mtukura Uganda huko. Nani asimfahamu jamaa mbona ni jambazi? Yaani alipokuja kutambulisha nikajua labda naona elewa issue zake si kaka yako. Unaona? Jamaa alivyonitajia vile mwanangu nikashtuka. Nikamwambia jamaa ni jambazi. Mdogo wangu sikutanii. Jamani bonge ya jambazi. Hamna asimfahamu. Unaona? Jamani bonge ya jambazi. Yaani anaondoka yeye na majambazi wenzake wanataka kufanyia issue Uganda huko Mtukura, sehemu moja inaitwa Mtukura, unaifahamu? Nikasema hapana. Ni huko Uganda huko. Mwanangu nikabaki nimeshangaa. Sasa akilini mwangu nikaanza kusema kama issue imeshakuwa hivi nahusishwa kwamba mimi jamani ndugu yangu. Sasa katokea issue ya kutokea hapa nikaunganishwa.
Ukachukuliwa na wewe.
Wakasema kwamba huyu naye ni ndugu yake anaelewa kabisa issue za kama afahamiki alipo mchukueni udogo atasema.
Sasa bro. Eh.
I said, kwa sababu nilikuwa sasa mtu mzima, nikasema I say hapa si pa kukaa.
Aha.
Hapa si pa kukaa. I say, kwanza nilihuzunika sana. Sasa ikabidi nimuulize Bonge. Nikamwambia jamaa alinitoa hapa akanipeleka pale mjini Geita, kuna duka tuliingia la vifaa. Akaniambia huyu ni geresha tu. Ana cha duka, ana cha nini, jamaa ni jambazi.
Mhm.
Unaona? Jamaa akaniambia ni jambazi, nani asemjua?
Sasa pale wenyewe umejuana vipi?
Huyo Bonge, kwani unajua ukiwa jambazi watu wanakujua Davista?
Eh.
Kwanza yani kuna watu ambao unakuta wakufahamu lakini kuna watu wanakufahamu. Sasa jamaa akaanza kuniambia huyu tunamfahamu. Yaani hapa kambini watu wengi hawamjui, ila mimi na huyu jamaa alikusimulia ndio tunamfahamu jamaa kwamba anapiga issue hizo, unaona?
Okay.
Na anatumia yani ni mjanja sana, hataki kufahamika. Akaniambia hii kambi unayoiona hii ni ya dingi mmoja yuko Mwanza, ni bosi, ananiambia hizi anazo kama tano. Ananiambia hizi kambi hizi anazo kama tano yani hapa Geita. Kwa hiyo mara nyingi anakujaga tu, kwa hiyo ndo akaniambia mimi ndo msimamizi wake mkuu. Akaniambia mimi ndo anakujaga hapa na ananiamini. Unaona? Na anasema kwenye hizi nani zake zote kuna mtu ambaye huaga anatembelea kambi zake zote kuangalia. Yaani kuna mtu ambaye anakuwa kama ni supervisor, kwa anaangalia issue zake zote ndo msimamizi. Ananiambia huyo tajiri anakujaga mara moja moja hapa. Na mimi toka nimetoka kule sikuwahi kufanikiwa kumuona huyo tajiri. Haya, basi. Kiukweli nilihuzunika sana. Basi siku hiyo nakumbuka nilitafuta vocha, nikawa nimeweka vocha, nikawa nimempigia mama. Nikaongea pale na mama na nini, nakumbuka hata vihela vyangu nilivyokuwa nikipata pata hivi namtumia na yeye kule anafanya matumizi na nini. Kiukweli mimi nilikuwa sibaki na yani kwa nikibaki na hela, nabaki na hela ndogo mno. Lakini pesa nyingi nilikuwa namtumia mama yangu. Basi nakumbuka sasa siku nikawa nimempigia mama yangu simu. Nilipompigia mama yangu simu, sikumueleza yeye kwamba jamaa ni jambazi, sikutaka kumshtua. Nikamweleza tu, nikamwambia mama bana, mimi maisha yako yamenishinda yani. Mimi nataka nirudi nyumbani. Mama akaniambia mwanangu, kama umeshindwa wewe rudi nyumbani, hapa hujaua, ni njoo nyumbani ukae, Mungu atakusaidia utapata kazi yani. Unaona?
Mhm.
Basi tulivyoongea na mama sasa, baadaye akawa ameniambia kuna mdogo wako hapa, mtoto wa mama yako mdogo, akanitajia jina lake sasa huyo dogo. Ya mama yetu, kuna mama yetu mdogo mmoja alikuwa anakaa Bunda, mpaka sasa yuko Bunda. Ya, akaniambia mama yako mdogo wa Bunda kuna yule nani yake, akanitajia yule kijana sasa. Alikuwa amekuja hapa, alikuwa anakutafuta, alizani upo. Anasema kuna issue imepatikana kule inapaswa mkafanye. Unaona? Nikamwambia mama ni issue gani? Akasema mimi hajaniambia, lakini ameacha hapa namba zake za simu. Wewe ukija utazikuta, utamtafuta, utajua cha kufanya.
Okay.
Sasa nikasema kama kuna fursa nyingine imeshapatikana, kwa nini niendelee kubaki hapa?
Bora niondoke.
Siku hiyo brother, nilikusanya virago, funga virago vyangu asubuhi na mapema, nikaanza safari ya kurudi Mwanza.
Okay.
Nikamwaga yule Bonge, nikamwaga yule rafiki yangu. Bonge alinisii sana, nikamwambia baki, unaenda wapi wewe, komaa upige kesi, upige hela hapa. Pesa ipo. Sasa nikamwambia Bonge, issue inaweza ikatokea hapa. Sawa nitakomaa kama ulivyosema, lakini nitaunganishwa mimi. Itakuwa ni issue. Ila Bonge akasema, ila kweli weka angalia tu sehemu nyingine fursa, Mungu akusaidia utafanikiwa. Sasa na kitu kingine, huyo jamaa toka kaniacha hapo mpaka anaondoka hakuwahi kunipigia simu.
Kilikupa mashaka.
Kikanipa mashaka. Sio, unanielewa vizuri? Nakumbuka kuna siku moja nilimpigia, niko busy, niko busy kidogo, akakata. Nitakupigia, hakunipigia. Sasa nikasema nisimsumbue, labda yuko busy kweli, unaona? Kabla jamaa hawajaniambia issue yake. Sasa jamaa alipokuja kuniambia issue zake nikaunganisha na doti, nikaona da kweli, ni kweli.
Eh. Kwa ni kweli.
Sasa ikabidi sasa mimi niondoke.
Mm.
Siku hiyo nikarudi Mwanza.
Mhm.
Niliporudi Mwanza Davista bana, sikutaka kupoteza muda.
Eh.
Nikamwambia pale mama kama kweli dogo amesema kule kuna fursa. Nikachukua ile namba nikampigia dogo. Akaniambia bro bana, mimi nimekuja hapo. Mimi maana nilisikia mama aliniambia umemaliza shule. Sasa mimi hatukuwahi kuonana, nikajua tu labda utakuwepo nyumbani. Kuna issue huko imepatikana, wewe njoo, siwezi kuongea na wewe kwenye simu. Kwa kama una nauli njoo huku, njoo Bunda. Njoo Bunda tu tutaona nini vizuri utaielewa. Kweli bana, asubuhi sikutaka kulaza damu yani. Asubuhi sasa siku hiyo kwa sababu niliondoka nikajua naweza nikaenda na kurudi. Kwa hiyo sikuchukua nguo za kubadili. Kwa hiyo nilienda kama nilivyoenda. Kwa hiyo nilichukua tu nauli, nilikuwa nimelipa na hela nyingine nilikuwa nayo mfukoni. Kwa hiyo nikalipa nauli mpaka Bunda. Kwa nilipofika Bunda, kwa sababu nilikuwa na kile kisimu changu sasa jamaa alikuwa ninunulia, kwa hiyo nilikuwa nawasiliana na dogo. Yani nikamwambia dogo niko stand hapa njoo nichukue. Kipindi cha mimi Bunda sifahamu Bunda, nilikuwa napita tu labda mnaenda Mwanza Tarime na nini. Kweli pale Bunda nilikuwa nashangaa shangaa ule mji. Tulipofika pale Bunda sasa dogo alivyonichukua tukaenda sehemu moja, tukaenda kwao sasa mama mdogo kuna sehemu maeneo alikuwa anaitwa Miembeni anapokaa yeye. Ya, tukaenda paka kule Miembeni, fika pale nyumbani nikamkuta mama mdogo, nikawasalimia pale, nikakuta wanaye ndugu zangu wengine wengine pale, si unajua. Kwa hiyo nikawasalimia salimia kwa sababu ilikuwa mapema. Dogo akaniambia hebu twende. Kuna hayo hayo maeneo ya Miembeni huko huko. Yaani ukitoka kwa mama mdogo tulitoka sasa tukawa tunatembea tunaenda huko. Karibu na shule sasa, ilikuwa na shule hiyo ya Miembeni sasa kuna shule. Maana maeneo ya Miembeni ndio shule yenyewe. Hilo jina la mtaa wa Miembeni limetokana na shule ya msingi inaitwa Miembeni. Kwa hiyo tumeenda maeneo, mama mdogo alikuwa anakaa sio mbali na shule. Kwa hiyo tukatoka pale shuleni tukaenda sasa mitaa mingine, tukavuka shule tukawa tumeenda mitaa mingine. Tufika pale ndani sasa dogo akasema brother, mimi labda twende, jamaa atakueleza mwenyewe ndio utaielewa. Lakini mimi sielewi, unaona.
Na maana yeye haijui au alikuwa
Alikuwa anaijua lakini aliona kama akinieleza mimi hatofikisha message vizuri, unaona.
message vizuri.
Basi tukafika pale, nilipofika mle ndani tukamkuta jamaa mmoja kwanza ni black afu mnene, afu kama amepanda hewani. Yule jamaa alikuwa anaongea rafuzi ya Kikenya yani Kiswahili cha Kiswahili cha Kikenya, unaona. Basi tukasalima pale na jamaa na nini. Jamaa akaniuliza unaitwa nani, nikamtajia jina langu pale. Basi naye akasema na mimi naitwa Mr. Gachui. Yeye alikuwa anaitwa Gachui. Yeye akasema naitwa Mr. Gachui. Kwa hiyo dogo hajakueleza, akawa anauliza sasa dogo hajakueleza? Nikamwambia dogo hajaniambia. Akamwambia sasa dogo, kwa nini hujamwambia jamaa? Kwa nini hujamwambia bro wako? Anaongea Kiswahili cha Kikenya kile. Ah, dogo akasema sasa mimi bro, mimi nimeshindwa kuongea naye kwenye simu. Huyu ametoka Mwanza. Sasa na amekuja hapa kwa sababu hebu wewe mueleze kwa sababu ndiye muhusika, unaweza kumueleza zaidi kuliko mimi kumueleza yani. Basi yule jamaa baadaye akasema, ah, unajua nyewe wa Tanzania mnakuwaga na mineno mingi sana yani. Unaona? Ah, basi yule jamaa akaanza bana kunieleza pale. Akasema yeye katoka Kenya kaja Tanzania, kuna kampuni iliyomtuma kutoka Kenya kaja Tanzania kutafuta sarafu fulani hivi za shilingi 100 za Tanzania za mwaka 1993.
Okay. Okay.
Yaani unajua ukiangalia pesa tunaitumia, yani iko hivi, ukiangalia shilingi 100 ya sasa hivi huku nyuma kwenye swara, swaga kuna kichwa cha Nyerere na swara.
Pesa ya zamani.
Sasa huku kwenye swara kama una 100 hapo nafikiri ukiangalia unaweza ukaiona. Unaona? Sasa huku nyuma ina swara, yani kwa mbele kuna kichwa cha Nyerere, cha rais wetu Nyerere, alafu kwa huku nyuma nafikiri kuna swara, vile viswara kama vinaruka hivi.
Na picha ya swala. Naruka hivi.
Ehe, viko kadhaa.
Viko kadhaa.
Sasa kwa chini pale huko kuna namba zimeandikwa za mwaka. Kama imetoka labda mwaka 94 imeandikwa pale. Kama mwaka sijui 96 imeandikwa.
Imeandikwa.
Sasa yale alikuwa anaitafuta ni ya mwaka 1993.
Okay.
Ndio ilikuwa inatafutwa.
Sawa sawa.
Na jamaa akatuambia hiyo pesa inatafutwa kama almasi. Yaani ukishaipata, jamaa akasema ukishaipata leo popote mtakapoipata wewe sema kuna pesa milioni 100 inawasubiri.
Kwa ni mali.
Hiyo ni mali. Yaani jamaa akasema mimi nimetoka Kenya ndugu wadogo zangu nipo hapa kwa ajili hiyo. Itafuteni popote. Mkishaipata milioni 100 ipo. Jamaa anatuambia yani. Nikamwambia hebu acha utani, hebu kuwa serious. Tusiharibu shughuli zetu, nisiharibu vibarua vyangu huko ninavyovifanya, nikaje kutafuta upumbavu. Kama ni uongo sema, isije kama ni utapeli tunapoteza muda. Jamaa akasema sijaja hapa kupoteza muda. Nipo Tanzania kwa sababu hiyo kazi. Sasa kama unaona ninapoteza muda tusifanye biashara, lakini pesa milioni 100 ipo. Na mkishaipata hiyo hela, kabla ya kunipatia au kutupatia sisi kama kampuni, hiyo milioni 100 yenu utengezwa kwanza kwenye akaunti zenu ili muamini.
Zenu. Ili muamini.
Mkishaingizia hiyo pesa, sasa ndo mtatukabidhi hiyo hela. Jamaa alivyoongea hivyo mwanangu nilitaka kuchanganyikiwa.
Kuaminisha.
Ikaniaminisha. Sasa nilikuwa najiuliza, hivi vimia mbona kama nimeshawahi kuvishika hivi? Sasa nilikuwa najiuliza hivi mbona vimia? Sasa mimi nilikuwa nasema hivi vimia mbona tumenunulia pipi pipi hivi vimia vipo vingi tu hivi?
Vinakuwaje, vina thamani pia?
Vinakuwaje vina thamani? Sasa baadaye nikamwambia basi jamaa, ngoja tuingie mtaani kuitafuta na sisi tukipata utuhakikishia. Akasema nipo hapa kwa ajili hiyo. Jamaa akanipa namba yake na akachukua namba yangu, akasema na kuna watu wengine pia huko mtaani wanafanya hivyo. Mkipata nyinyi pesa ipo kwa ajili yenu na wasubiri. Na siondoke hapa mpaka hiyo pesa muipate.
Okay.
Jamaa kutuhakikishia vile, nilipagawa. Nikasema sasa muda si mrefu nakuwa tajiri, kwa sababu nikajiamisha kabisa hivi, mbona vipo vingi? Vipo tu, unaona. Basi nikataka kuelewa ile hela ina siri gani. Baadaye tulivyorudi nyumbani nikamuuliza mama mdogo. Mama mdogo akaniambia, mwanangu we, hata mdogo wako hapa alikuwa amenieleza kwamba hiyo issue ilikuwa natafuta. Sasa nikamuuliza mama mdogo, kwani ina nini? Kwa nini watu waitafute?
Ina nini?
Mama mdogo bana, mama mdogo akaniambia kwamba hiyo pesa sio nyinyi tu mnaitafuta, inaonekana watu wengi wanatafuta, maana nakutana mtaani na watu wengi. Hiyo pesa mwanangu, mimi ninachokifahamu ilikuwa ni shilingi 100 ambayo kwanza ni nzito.
Ni nzito.
Ni nzito. Yaani ile 100 ulikuwa ukilinganisha na hizi 100 za sasa hivi za mwaka huu, yaani kipindi hicho tunaongea ni mwaka 2012. Mamdogo ananiambia ukilinganisha hii 100 ya mwaka 93 na 100 hii, hizi 100 za sasa hivi kwanza zinakuwa ni nyembamba alafu ni nyepesi. Hiyo 100 ya mwaka 93 ilikuwa ni nzito, alafu kamejaa, kalikuwa ni kazito alafu kamejaa, kanene.
Kanene.
Yaani ukichukua hizi 100, akaniambia ukichukua hizi 100 za sasa hivi ukizunganisha mbili ndio utapata unene wa 100 hiyo moja.
Moja.
Akaniambia alafu kitu kingine, hiyo 100 si tulitumia kama dawa. Wakati kipindi hicho uking'atwa na nge au nyoka au kitu chenye sumu, uko kichanja pale, unaweka pale kinanata, kinanyonya sumu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo akaniambia kama kipindi hicho hatuna mawe ya kunyonyea sumu, tulikuwa tunatembea navyo mfukoni hivyo vimia, unaona?
Hiyo vimia.
Mdogo akaniambia, nikamwambia, nikamuuliza mama mdogo kweli? Mama mdogo akasema ni kweli mwanangu, sikutanii. Kama nyinyi wamesema mvitafute, hebu vitafuteni. Inaonekana kweli vina nini?
Vina thamani.
Vina thamani. Basi kweli siku hiyo mama mdogo akasema sasa hatukurudi Mwanza, niko Bunda.
Hapo ulirudi Mwanza. Muongee kwenye simu. Au mamdogo hao wapo Bunda.
Wapo Bunda.
Okay, sawa.
Niko Bunda sasa hapo nimeshaenda Bunda. Sasa mama mdogo akasema sasa sikilizeni. Kuna mzee mmoja nitawatuma sehemu moja inaitwa Balili. Pale Bunda kuna sehemu moja inaitwa Balili. Kwa mkifika pale Balili, yule mzee kuna miaka fulani alikuwa anatafuta shilingi 10 za zamani. Yule mzee alikuwa nazo mbili. Yule mzee alilipwa milioni 10 ya zamani. Kwa hiyo yule mzee anaweza akawapa angalau mwanga, hebu nendeni pale mkamuulizie, tunafahamiana naye. Kweli mama mdogo akatuelekeza Balili kwa huyo mzee. Hayo maneno mimi nilikuwa siyafahamu. Niliyafahamu kwa kipindi hicho. Sio unajua ukiwa una haso.
Yeah.
Kwa hiyo basi tukaenda dogo, tunapita mtaani na nini tunatembea, tukafika mpaka kweli kwa yule mzee. Tukafika tukamuulizia, tukafika mpaka kwake. Fika mpaka pale kwa yule mzee nikamsalimia. Yule mzee kwa sababu mimi ndo nilikuwa mkubwa afu dogo alikuwa mdogo. Basi tukamsalimia pale na nini. Mzee akawa ametukaribisha. Basi nikaanza kumuuliza, nikaanza kumueleza mzee kilichotupeleka pale. Mzee kweli alikuwa muungwana na mstaarabu, na bahati nzuri alikuwa anamfahamu mama mdogo. Akasema ndo kumbe nyie ndo watoto wake. Tukasema eh. Akasema kweli hii nyumba mnayoiona hii mimi nimejenga kwa pesa za hao jamaa. Huyo mzee anasema sasa. Hakuwa mzee kihivi, alikuwa ni dingi fulani hivyo wa makamu. Akasema hii nyumba mnayoiona hii nimejenga kwa pesa hiyo. Kwa sababu kuna kipindi fulani jamaa alikuwa anatafuta shilingi 10 za zamani, mimi nilikuwa nazo mbili, nikaziuza, nikapewa milioni 10. Milioni 10 ndio ilinisaidia mimi kujenga hii nyumba.
Sawa sawa.
Na nyingine ilikuwa imebaki nikafanyia biashara. Kwa hivyo tafuteni, pengine labda ikawa bahati yenu, hamwezi kujua, lakini hivi vitu huwaga vinatokea na watu wanavitafuta.
Sawa sawa.
Kama kweli jamaa wamewahakikishia, tafuteni. Kwani wamwambia watawapa shilingi ngapi? Nikamwambia mzee wametuahidi milioni 100. Akasema tafuteni, ni hela nyingi sana hiyo, nyie vijana mkipata itawasaidia kwenye mambo yenu kama vijana. Unaona? Tafuteni. Sasa hivi umri umeenda, siwezi kunyanyuka hapa. Nikaanza kukimbizana tena kwa mabarabarani. Unaona? Sasa nikamuuliza yule mzee, nikamuuliza mzee, hebu tupe mwanga. Na mzee pia akatueleza maelezo kama yale mamdogo aliyotuambia kwamba vilitumika pia kama dawa.
Ya. Sasa yule mzee akasema hiyo pesa mkitaka muipate, tembeeni kwa waganga.
Kwa waganga.
Ehe. Mkitembea kwenye maduka ya kawaida hamwezi kuipata hiyo pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukienda kwenye duka la mtu akikwambia umpatie hiyo 100, hata kama anayo atakwambia labda unataka kumfanyia ushirikina ili afilisike. Sio rahisi kukupa.
Okay.
Kwa hiyo mtadunda. Akasema mimi cha kuwasaidieni, kuna mtu mmoja ni ndugu yangu. Huyu ndugu yangu ni mganga, anaagua. Akatuambia anaagua, ni ndugu yangu kabisa. Unaona? Yuko sehemu moja huko Musoma vijijini inaitwa Bukima. Unaona? Sasa mimi nitawatumeni Bukima. Kama mna hela wanangu, nendeni Bukima. Si mmeamua kuitafuta hii hela? Nikamwambia ndio mzee.
Bukima.
Nendeni Bukima. Basi kweli kwa sababu mimi nilikuwa nina hela mfukoni, nilikuwa kama ni 48,000 mfukoni hapo. Nikamwambia dogo, unasemaje? Dogo akaniambia brother, kama uko fresh twende.
Dogo yeye hana kitu.
Dogo hana kitu, yani dogo hana kitu. Si unajua ile maisha ya vijijini vijijini, ya wilayani wilayani na nini. Japo na mimi nilikuwa sina kitu, lakini angalau nilikuwa na chochote kitu. Basi tukatoka pale, tukamweleza mamdogo, mamdogo akasema basi haina shida, nenda na mdogo wako, mtakuwa mnaangalia huko, Mungu atawasaidieni tu, mimi naamini atawasimamia. Mamdogo pale akatupa kweli baraka zake na nini. Sasa nikamuuliza pale mamdogo, tunafikaje sasa huko Bukima huko? Mamdogo akatuambia kule itapaswa mpande magari ya Musoma mjini. Musoma mjini mtapata magari ya kwenda huko Musoma vijijini, yapo.
Yako mengi.
Yako mengi. Sasa nikamwambia pale mamdogo, nikamwambia basi haina shida, sisi tutaondoka hapa. Nimeenda sasa, muda huo sina nguo za kubadili kwa sababu nilikuwa najua ni kitendo cha kwenda na kurudi tu. Basi kweli asubuhi na mapema ikabidi tuamke kuelekea sasa Bunda, kuelekea Musoma. Sasa tunatoka Bunda kuelekea Musoma. Tulivyoamka asubuhi, dogo akanichukua tukaenda mpaka sehemu ya magari yanayoelekea Musoma, kulikuwa kuna ice. Tulipofika pale kwenye zile ice, tukauliza pale bei, jamaa akatuambia mpaka Musoma mtu mmoja ni shilingi 3000. Sijui unanielewa, 3000. Basi tukatoka hapo kweli tukapanda ice zile mpaka Musoma. Ilikuwa mida ya saa 12 kuelekea saa 1. Musoma tumefika mida kama ya saa 2 asubuhi.
Asubuhi.
Ehe. Nikalipa 3000. Kwa hiyo kwenye 48,000 nikabaki na 42,000. 6000 ilinitoka.
Baada ya kutoa 6,000.
Basi tumefika pale Musoma na nini, tulipofika pale Musoma basi tukawa tumefika hapo stendi. Kwa tulipofika pale stendi ilikuwa mida sasa ya saa 2 hivi kuelekea saa 3. Kuna jamaa mmoja hivi tulimkuta pale, ni kama mpiga debe, alikuwa anakata tiketi. Akatuchangamkia kishenzi, si mnaenda wapi? Si unajua zile za wapiga debe. Unaona? Ah, sasa mimi nikamwambia tunaelekea Bukima, hebu tuonyeshe magari ya kwenda Bukima. Yule jamaa akatuambia gari ya kwenda Bukima ni hapa, pandeni hapa, nafika moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Bukima ni. Moja kwa moja mtafika mpaka Bukima. Nikamwambia nikasema ni shilingi ngapi nauli? Jamaa sasa muda unamwambia nauli, jamaa anaandika, niko busy anaandika, utadhani tumemwambia aandike yani. Anaandika pale nauli yani ya watu wawili, anaandika pale kila mtu apewe tiketi yake. Ni 5,000 5,000 tu pale. Si unajua tena issue za makonda na nini. Wapiga debe. Kwa hiyo jamaa akaandika pale 5,000, akamwandikia pale na dogo 5,000, kwa hiyo tukampa 10,000. Kwa hiyo kwenye 42,000 nikabaki na 32,000. 10,000 hiyo mzee. Basi tulipotoka pale asubuhi hiyo tunaenda sasa Bukima.
Na hiyo mnaenda hapo?
Sasa jamaa akatuambia kwamba hii gari inaanza hapa safari kuanzia saa 5 asubuhi. Kwa hiyo kaeni tu hapa around na nini, ikifika saa 5 tunaanza safari, msije mkaachwa. Sasa nikamwambia dogo, kwa sababu tulikuwa tuna njaa, nikamwambia tuzunguke kidogo tuangalie sehemu wanapika chai tunywe, unaona. Kweli tuzunguka tu nyuma stendi pale Musoma, tukaenda tukakuta mama mmoja wanapika, alikuwa anakaanga vitumbua, anachoma vitumbua na chai. Kwa hiyo tukakaa pale na dogo, nikamwambia dogo, kila mtu kwenye 32,000 iliyobaki hii mimi nitatumia buku na utatumia buku, kwa hiyo tutakula 2,000. Kwa hiyo 30 inabidi ibaki. Basi tumetoka pale bana asubuhi hiyo, piga zetu chai pale na vitumbua, tukawa fresh. Sasa tukutaka kukaa hayo maeneo ya mbali, ikabidi tuwe around yale maeneo ya stand, yeah.
Gari.
Tumekaa pale ikafika mida sasa saa 5 ya kuondoka, nikamwambia dogo, hebu tusogee kwenye gari. Unaona? Basi tukapanda kwenye gari na magari fulani yalikuwa ni yamechoka choka, tunajua magari ya vijijini.
Yeah.
Tukajazana pale na watu walikuwa wengi.
Nikawa nasema kweli labda magari huku ni machache, kwa sababu kama angekuwa mengi watu wasinge mpaka wengine kusimama. Kweli nikakaa, mimi nikakaa, dogo akakaa dirishani, mimi nikakaa hapa, safari ikawa imeanza. Safari bana ikatembea. Tembea tembea tembea. Sasa kuna mkaguzi, nafikiri yule jamaa tukatia tiketi hakuwepo. Kuna mwingine sasa nafikiri ndo alikuwa konda lile gari.
Okay.
Ndo baadaye akawa anafika anakagua tiketi, unajua namna anavyoga kama ni tiki au anafanyaje ya. Basi alipofika kwetu nikampa, akakuta pale imeandikwa Musoma to Bukima. Jamaa akamwambia nyinyi mnaenda wapi? Nikamwambia tunaenda Bukima. Akasema leo katie tiketi ni nani? Nikamwambia kwani wewe ulimpa nani? Kwa sababu sisi tumekatiwa tiketi na jamaa tumkuta hapo, sio alikuwa ni konda yule, sio ni nani?
Kwenye gari hapo.
Akatukatia tiketi. Akasema hii gari haiendi Bukima. Unaona? Akatuambia hii gari kuna sehemu moja inaitwa Mrangi, inaishia Mrangi. Sasa hiyo Mrangi ilikuwa yani unaanza Mrangi ndo Bukima.
Ah, okay.
Ehe, yani haufiki Mrangi.
Ila njia ni moja.
Njia ni moja, yani unaanza Mrangi alafu ndo Bukima, kituo cha mwisho.
Afu ndo Bukima.
Sasa jamaa akatuambia hii gari haifiki Bukima, inaishia Mrangi. Mbona pale magari ya Bukima yalikuwepo? Kwani asinge wakatia pale mpumbavu? Sasa dereva nafikiri alisikia. Baadaye nahisi akakausha tu. Sasa tulipofika aka kama baadaye akawa anamuuliza imekuwaje huko? Jamaa akamwambia sijui nani, akamwambia si jamaa, akamwambia si wapumbavu wako unawachia nani? Unaona?
Wakati tiketi.
Wakati tiketi. Unaona? Yule mpumbavu alikuwa anataka posho tu. Amechukua zake posho, baadaye aelekeze pale magari ya Bukima, akaona haina posho akawakatia hii. Kwa hiyo ni kama sema sasa dereva kwa anamgombeza konda, anamwambia acha uona, acha habari za nani. Nishakwambia mara kibao tu afu usikie yani. Unaona? Basi tukakaa kweli. Tukafika, Mungu akasaidia tukafika pale, safari ilikuwa ni ndefu sasa. Tukafika hapo Mrangi ilikuwa mida kama ya saa 10, saa 10 jioni. Tukashuka. Tulivyoshuka tukamwambia sasa, ikabidi nimfuate dereva. Nikamwambia sasa mmetuambia hapa si Bukima, nyinyi mnaishi hapa Mrangi. Sisi tunafikaje Bukima? Dereva akasema hebu sikilizeni wadogo zangu. Kwanza yule jamaa ni mpumbavu tu. Akarudia yale maneno alikuwa anamwambia konda.
Konda.
Yeah. Akasema sasa mimi hapa ngoja niwatafutie vijana wawili ambao watawapeleka Bukima, ila sio mbali. Mtafika hao jamaa wa hapa kuna yani mnakodisha baiskeli.
Baskeli.
Watawabeba kwa baiskeli. Kweli jamaa akawaita pale vijana wawili, akaanza kuongea nao pale Kiruga, ameongea nao wale jamaa akakubali tuwape 5,000.
Mnatoka kwenu.
5,000 kutoka kwetu sasa.
Nauli hiyo ilikuwa ni 5,000 ni halali.
5,000 ya halali.
Mpaka Mlangi hapo.
Haikuwa halali.
Ilikuwa inatakiwa ngapi?
Wale jamaa wanaonekana wametupiga.
Okay.
Unaona? Sasa kwa sababu wameshaka, si unajua tena yale mambo ya nani. Sasa jamaa akasema, wewe sasa mjinga ameshampa posho utafanyaje? Yaani kwa kama kuna msoso. Kwa hiyo tukasema haina shida, yeye tuelekezeni. Wale jamaa wa baiskeli wakataka 5,000 nyingine. Kwa hiyo nimebaki na 30,000 hapo kumbuka. Kwa hiyo nilivyowapa 5,000 watu wawili tukabaki na 25,000. Basi jamaa wakaanza kunyonga baiskeli kutupeleka Bukima. Wamenyonga baiskeli mpaka Bukima. Bukima tumefika saa 12 jioni hiyo.
Jioni.
Hapo saa 10 sasa tunamfuata mzee tulielekezwa kwamba hiyo 100 tutaikuta kwake. Tumefika pale Bukima center. So yani unajua vijiji vya kule vilikuwa vimechangamka, tulikuwa ni center.
Senda ndo pamechangamka.
Center ndo pamechangamka.
Kwa mtu asiyejua, ukitembea sana mazingira ya vijijini, kuna sehemu zimetulia, afu kuna sehemu ambazo zimechangamka, kuna vishughuli zingine vinaendelea kama visoko wapi na nini. Hizo ndo zinaitwa center. Watu wa mikoani sana wanakuwa wanaelewa sana hivyo. Kwa mtu kama ni wa town, ukisikia center basi ndio sehemu ambayo kumechangamka, vishughuli shughuli zingine, maduka na huduma huduma zingine pale, sijui maji nini, mafuta ya taa nini, kila kitu vitakuwa viko hapo.
Yeah. Kuna maduka ndio unakipata pale. Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo tulipofika hapo Bukima Center, kwanza unajua mkifika sehemu, kwa sababu wenyeji wao nilikuwa ni kamji kadogo, sio kakubwa sana. Kwa sababu wenyeji wao wanafahamiana, mkifika wageni lazima mtajulikana tu hawa ni watu wakuja hao.
Wageni.
Watu wakawa mtuangalia angalia pale. Sasa kuna dogo mmoja tukampata, tukamuuliza jina la yule mzee sasa tuliambiwa. Tukamtajia pale, akasema huyo mzee namfahamu na ni maarufu, kwa sababu yule mzee pia licha ya shughuli alikuwa anaifanya ya uganga ya uaguzi, alikuwa ni mchuuzi wa samaki, mfanya biashara.
Biashara.
Kwa anafahamika pale. Kwa hiyo nilivyomuulizia tu haikuwa ngumu sana kumfahamu pale. Kwa hiyo yule dogo ametupeleka mpaka kwake. Tumefika pale kwake, bahati nzuri tukamkuta akiwa nje kwenye mji wake. Amekaa kwenye vile viti vya nani, amekaa ametulia yani. Kwenye mti uwanja, kwenye mti mmoja hapo uwanjani kwake.
Kwa hiyo tulivyoingia pale tukamsalimia mzee yule dogo akawa amerudi. Tukasalimia pale na mzee na nini. Ilikuwa ni nje sasa ya center hiyo ya hapo Bukima ya huo mji. Kwa hiyo tukasalimiana pale na yule mzee alikuwa anakaa, yani tukasimama kwake, ziwa tunaliona kama mita 300.
Sio mbali.
Sio mbali. Yani ziwa unaliona lile, unaona hata watu hapo kwake wakaenda kuchota maji ziwani, wanarudi ya ziwa Victoria.
Ziwa Victoria.
Basi mzee tukasalimiana naye pale. Sasa tukaanza kumwambia, nikamwambia kwamba tumetumwa kwake na yule mzee wa Barili kutoka Bunda. Bahati nzuri akawa anamfahamu. Akasema ndo kawaagiza yeye. Nikamueleza kweli, basi mzee tumetumwa hapa kwako. Nikamueleza sasa issue za hiyo shilingi 100 hiyo sarafu. Mzee bahati nzuri akasema, ah, kama ndo mnayoitafuta. Nikamwambia eh. Basi sawa, mimi bana nina sanduku lina mapesa pesa mengi ya zamani. Sarafu sarafu zipo nyingi, lakini funguo sina. Funguo nazo mke wangu na mke wangu katoka. Unaona? Sasa kama mnaweza nyinyi subirini, mke wangu atakapokuja tutaangalia. Lakini sasa kama tukipata nyinyi mtanipa shilingi ngapi wanangu? Mzee akaanza kutuuliza pale. Nikamwambia mzee wewe unataka shilingi ngapi? Unaona? Nilimpa fursa mwenyewe achague. Unaona? Mzee akasema mimi bana mtanipa 200,000. Unaona?
Yeye akasema.
Yeye akasema kwanza alituuliza nyinyi mnapata shilingi ngapi? Mimi ikabidi nimdanganye mzee, sisi tunapewa 1,000,000. Akasema bana mimi mtanipa 200,000. Nikamwambia basi haina shida mzee, kama 200,000 kwa sababu pia na sisi tumetumia gharama za kuja huku. Kuna sehemu nyingine pia tumeenda tumetumia nauli. Na maana tukitoa 200,000 yako, tukitoa na gharama nyingine za nauli, tunaweza kubaki na 600,000. Kwa mimi naweza nikala 300,000, dogo naye akala 300,000. Kwa sio mbaya. Akasema basi haina shida. Kaeni tu hapa kwa sababu imeshaingia jioni, itabidi mlale hapa kwangu. Ya, kwa sababu imeshaingia jioni hamwezi kuondoka. Kwa hivyo mzee tulikuwa tumekubaliana pale kwamba 300,000 mimi nitachukua na 300,000 atachukua dogo, yeye akichukua 200,000 hakuna maneno.
Sawa.
Basi kweli nakumbuka siku hiyo mzee alichinjia bata pale kwake.
Mkachinjiwa.
Ya tukachinjiwa bata. Unaona, wageni maalum. Kwa hiyo tukachinjiwa bata pale, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kula bata.
Kuwahi kula kabla.
Ya sikuwahi kula kabla bata.
Alikuwaje? Flavor.
Bata ni mtamu, yuko vizuri, safi sana.
Yuko vizuri. Mapaja makubwa.
Unaona. Kwa hiyo tukala pale bata na ugali wa muogo. Kweli asubuhi siku hiyo, kwa sababu mke wake alikuja, ilikuwa usiku, baadaye ilikuwa mida kama ya saa 2 hivi alikuja anasukuma baiskeli, sio alikuwa kwenye nyuma ya mzigo, sio alikuwa amefunga nini. Kwa hiyo kuna kijana wake tulimkuta pale, ndo akaenda akampokea pale mama yake, tukamsalimia. Kwa hiyo siku hiyo kweli tulifarijika kwa sababu alitukarimu vizuri wale ile familia. Mzee akawa ametuambia kwamba kwa sababu sasa ni usiku na walikuwa wanatumia vibatari, umeme hakuna, taa za mafuta zile chemli pamoja na vibatari. Kwa hiyo tukaona pia tusiwape shida sana kwenye mafuta. Asubuhi akasema asubuhi na mapema tutatafuta tu hizo pesa, kama ipo tutaipata.
Sawa.
Basi kweli tulilala pale, asubuhi palivyokucha tuliamka kusalimia yule mama pia kuwepo na mzee pia kuwepo. Yule mzee kama nilivyosema mwanzo, kumbe alikuwa ametoka ameenda kwenye biashara zake za uchuuzi wa samaki. Ya alikuwa anajihusisha na biashara za uchuuzi wa samaki. Kwa mimi nikamwambia dogo, ilikuwa mida kama saa 1. Nikamwambia dogo, tutoke tuelekee ziwani kidogo, angalau tukanawe uso kule ziwani, tushikeshike maji ya ziwa na nini, tushangae shangae. Kwa hiyo tukafika kule ziwani, kweli tulikaa pale ziwani, ilivyofika mida kama ya saa 3, kwa sababu ilikuwa ni saa 1, mida kama ya saa 2 kwa tumerudi pale nyumbani. Kwa tulipofika pale nyumbani tukawa sasa kuna mtoto yule mzee binti akawa ametukaribisha ndani kwamba twende tukale msosi ndani sasa. Mi kwa akili yangu nikajua labda ni uji, si unajua tena issue za bushi, nikajua nikajua inaweza siwe chai kwa sababu watu wa mjini tushazoea chai.
Vijijini.
Pengine inaweza kuwa uji. Kweli tumevyoingia ndani bana, nikakutana na bonge ya ugali yani.
Ugali.
Ugali saa 2 asubuhi hiyo. Mpaka nikashangaa, nikamuuliza dogo ugali, nikamuuliza dogo ulishawahi ugali asubuhi?
Kwaje utaratibu?
Mimi sikuwahi kula ugali asubuhi maisha yangu yote yani. Sasa nikamuuliza dogo ushakula ugali asubuhi kweli? Dogo akaniambia brother, mbona ni maisha ya kawaida haya. Sisi tunapiga hivi vitu, unaona? Basi nikamwambia dogo haina shida, hebu ngoja na mimi leo mara ya kwanza nikung'ute ugali asubuhi. Bahati nzuri pale kulikuwa kuna samaki wapo pale wazuri tu ambao walikuwa ni fresh. Alafu pia kulikuwa kuna yule bata tulimla usiku alikuwa bado amebaki, tukapakuliwa tena. Kwa hiyo tukaendelea kupiga pale. Kiukweli ugali ulikuwa ni mtamu sana yani.
Okay.
Ya sikuwahi kula yani, mpaka nilikuwa natamani. Na ndio maana nikasema kumbe watu wa bushi wanakuwa na nguvu kishenzi kwa sababu wanapiga vyakula vyenye nguvu asubuhi yani kabla mambo yote.
Okay.
Yani wanapiga chai Mdebwedo mwenzako anapiga ugali. Unaona kweli asubuhi hiyo ilipofika mida kama ya saa 5 yule mzee akawa ametoka kwenye biashara zake. Tukamsalimia pale, naye akawa ametengewa chakula. Alivyomaliza kula basi tukaanza kutafuta ile pesa. Akaleta ile sanduku lake pale nje, akachukua funguo, tukaanza kutafuta pesa pale. Tumetafuta pesa mfukoni hapo sasa, kumbuka mimi na 25,000 ndio imebaki mfukoni.
Okay.
Mzee akatafuta ile pesa shilingi 100, kulikuwa kuna pesa nyingi mle za zamani. Kuna shilingi 20 ambayo sikuwahi kuiona lakini niliiona mle.
Okay.
Kwa pesa nyingi za zamani za noti, za hizi silver, alikuwepo na yale masarafu yenye matobo katikati. Lakini hiyo shilingi 100 mwaka 93 haikuwemo.
Haikupatikana.
Haikupatikana. Sasa mzee akasema, wanangu, kikweli nimekosa. Mimi kikweli nilivuta pumzi yani mpaka nikachoka yani. Nikasema mzee, na kutuhamisha kote tumelala mpaka asubuhi kumbe hamna kitu. Lakini sikulaumu sana. Sasa mzee akasema, sikilizeni. Tusipoteze hapa muda mwingi sana kwa sababu imeshafika sasa hivi mida kama ya saa 5 kuelekea saa 6. Kuna ndugu yangu mwingine yuko kijiji kimoja kinaitwa Saragana. Ni hapo hapo Musoma vijijini. Uko Saragana, mkifika pale Saragana, huyo mzee mimi tutawasiliana naye kwa sababu pia na yeye anajihusisha na mambo haya ya kuagua. Hiyo pesa anaweza akawa nayo.
Okay.
Unaona? Sasa na kitu ambacho nilikinoti kwa yule mzee, kikweli mimi sikuona uganga wote. Sababu tumefika pale kwake hakukuwa na watu zaidi ya familia yake. Alafu nyumba aliyokuwa akikaa yeye ni nyumba tu ya kwake. Kulikuwa kuna nyumba ya kijana wake na kuna nyumba ambayo ilikuwa ni kama ya nyasi nafikiri, ilikuwa pembeni. Unaona? Nyumba chache tu ambayo alikuwa anakaa familia yake. Basi sasa nikamuuliza mzee, Saragana tunafikaje? Mimi sipafahamu kwa kijijini. Na hivyo vijiji vyote Davista nilivijua sababu hiyo.
Kuna hiyo safari.
Kwenye hiyo safari nivijua vijiji vyote. Sasa nikamwambia mzee tunafikaje? Mzee akaniambia sasa sikilizeni. Mimi nitawaitia vijana hapa kwa sababu kwetu vijana wananyonga baisikeli kweli kweli. Nitawaitia hapa wawapeleke Saragana. Nikamwambia mzee kuna umbali gani? Mzee akasema kuna umbali si kitoto. Nikamwambia mzee kutembea hatuwezi. Akasema mtafika mmechoka, mtafika sasa hivi. Mtachoka sana, mnaweza mkafika usiku. Basi nikamwambia mzee tuitie vijana. Mzee kweli atuitia pale vijana, akazungumza nao. Wale vijana wakasema tuwape 10,000 kutubeba wote wawili.
10,000. Na hapa alikuwa mbali.
10,000 kutubeba wote wawili kutupeleka hicho kijiji. Palikuwa ni mbali kishenzi. Basi tukaanza safari huo muda wa saa 6 sasa.